Mimi ingetokea Diamond asingemuoa Zuchu, alafu mimi na Diamond sio marafiki, ningepeleka posa kwa Bi Khadija. Yaani ingetokea, na nishawahi kumwambia mwenyewe, huyu mwanamke mzuri sana, sijui viwango vyako vya kufikiria katika uzuri au viwango vyenu, lakini mimi kila nikimwangalia kwanza ati yangu nasema kaka kike kaka sasa vipi? Wengine tulio kwa sababu tu, lakini yule ni haki zangu, mnazifahamu mimi haki zangu. Haki zangu ndo zile. Diamond alikuwa anachelewa wapi? Mimi nampongeza sana. Angechelewa mwana angemkuta si wake. Kuna wahuni hapa mjini. Unamwachaje mrembo kama yule? Yaani alafu ni star. Guys, kitu kimoja hamtaki kukisema. Zuchu ni msanii mkubwa sana. Ni kama vile kina Nandy, kina shafika level kubwa ya Kitanzania. Anaweza kutoboa katika njia nyingine bila hata Nasibu. Anaweza akatokea msanii huko hata Chris Brown yoyote yule mkubwa wa Marekani akapenda kufanya naye collab, kitu kikapigwa kimoja tu akafika level ya juu sana, pengine kuliko Nasibu. Kwa Mungu ni jambo dogo tu. Mungu anashindwa kumnyanyua mtu? Ni hamjui nguvu ya Mungu. Mungu akiamua sasa hivi anamchukua yule Chris Brown, ana bahati mbaya tu anasikiliza nyimbo ya Zuchu, la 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 la, huyu namtaka nifanye naye collab. Anampeleka Amerika, anafanya dude moja la hatari linakwenda dunia nzima, sio Tanzania. Hajatoboa, hajawa maarufu kuliko Diamond. Kwa nini mnamfanya kama ule ni dhalili sana? Mnakosea, mnakosea na hamjui Mungu amempangia njia gani.